Karibu katika kipindi chetu cha Kijiweni. Leo utakuwa nami Patson Justin Mnanka, ukuhani wa kifalme, nizitangazaye fadhili za Bwana katika taifa na mataifa ulimwenguni kote. Leo nitakuwa na surprise. Yes, inaweza ikawa surprise kwako ama isiwe pia, lakini kabla ya surprise hiyo nataka nikuhabarishe juu ya jambo moja. Neno la Bwana linaniambia katika Wafalme wa Pili sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Bozkati. Mstari wa pili, akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Watu wengi wamekuwa wakifikiri, au wana wa Mungu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba kwa sababu wana wa Mungu walionao majumbani na sehemu mbalimbali ni wadogo kiumri, basi hawawezi kusimamia wazo la Mungu Baba, hawawezi kufanya chochote katika mwili wa Kristo. Lakini nataka nikuambia kwamba hiyo sio kweli. Tumesoma neno hapa linatuambia Yosia alikuwa na umri wa miaka 8, sio 10, sio 12, sio 15 au 18 kama ambavyo wengi tumezoea kwamba mtu mzima kijana anakuwa na miaka 18 ndipo ambapo anaweza kufanya mambo mbalimbali au hata kuaminiwa baadhi ya majukumu kuweza kusimamia katika mwili wa Kristo. Lakini nataka nikwambia kwamba umri sio kigezo cha mwana wa Mungu kuweza kusimamia wazo la Baba. Umri sio kigezo cha mwana wa Mungu kuweza kutokupewa, kukataliwa, kuweza kusimama au kufanya jambo ambalo ni sahihi, jambo ambalo linaujenga, jambo ambalo linaufaidisha mwili wa Kristo. Kwa umri wowote ule, mwana wa Mungu anachohitaji ni ufahamu wa maarifa sahihi. Ndio maana neno linatuambia ya kwamba Yosia akiwa na miaka 8 alianza kutawala juu na akatawala miaka 31. Na mstari wa pili unatuambia akafanya yaliyo mema, maana yake alitembea katika njia za Bwana. Njia za Bwana ni zipi? Alikuwa na ufahamu sahihi wa neno la Bwana, alikuwa na ufahamu sahihi wa sheria ya Bwana. Ndiyo maana neno linatuambia akafanya yaliyo mema. Ina maana kutenda kwetu kwa usahihi, kufanya kwetu kwa usahihi kunatokana na kunategemeana na ufahamu wa maarifa sahihi tulionayo na sio umri. Kwa hiyo mwana wa Mungu, napenda nikuambie leo, napenda kukupatia ufahamu huu ya kwamba usimzuie, kama ni mzazi, ni baba au mama, ni mlezi, usimzuie mwanao, usimzuie mwanao kusimama, usimzuie mwanao kufanya jambo lolote ile ambalo analisikia kufanya ambalo ni sahihi katika mwili wa Kristo, katika kusanyiko la wana au hata nyumbani, kwa kigezo cha umri. Kitu kikubwa cha kuzingatia, je, ana ufahamu sahihi? Neno pia linaniambia katika Luka kwamba Yesu alikuwa katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Alikuwa akikua, maana yake Yesu hakuanza kumpendeza Mungu na wanadamu baada ya kufika umri wa miaka 30 au miaka 28 au 25 au miaka ile ya kusimama kuanza huduma yake. Alianza akiwa na umri ule ule mdogo kumpendeza Mungu, maana yake kutembea katika Mungu, kufanya cha Mungu, kutenda cha Mungu katika umri ule ule mdogo. Na tunakumbuka kisa kimoja, mama yake na baba yake Mzee Yusufu walikuwa wakimtafuta mji mzima kwamba mwanetu ameenda wapi, lakini walishangaa kumkuta hekaluni amekaa na Mafarisayo na Masadukayo akizungumza. Alikuwa akizungumza nini? Maarifa ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikutie shauku na nataka nikutie ufahamu ya kwamba usimzuie mwana wa Mungu, usimnyime nafasi kwa sababu ya kigezo cha umri, bali zingatia, wote tuzingatie ufahamu wa maarifa sahihi ya ufalme wa Mungu. Shalom wana wa Mungu, nipende kukaribisha katika session yetu. Tumerejea tena baada ya matangazo kwa ufupi, na kama nilivyowaambia, leo hii tutakuwa na surprise na ndio aliyopo mbele yetu mwana wa Mungu. Mimi nina shauku ya kumfahamu na najua na wewe una shauku ya kumfahamu, na kwa hakika ninajua ya kwamba leo hii mimi binafsi nitakwenda kujifunza mambo mengi ya ufalme wa Mungu kutoka kwa mwana wa Mungu hapa, na wewe pia nina imani hiyo ya kwamba utakwenda kujifunza mambo mengi, utakwenda kufahamu mambo mengi kutoka kwa mwana wa Mungu na urithi wa Bwana aliyoko mbele yetu hapa. Karibu sana mwana wa Mungu, nimefurahi kukuona. Shalom. Kwa jina unaitwa nani?
Karen Michael Mkumbi.
Karen Michael Mkumbi. Leo hii tuko na mwana wa Mungu Karen Michael Mkumbi kutoka Pwani. Karen, unasoma? Unasoma wapi na darasa la ngapi?
Shule ya Primary Pre and Primary School White Angel.
Darasa la tano.
5.
Mwana wa Mungu Karen anasoma darasa la tano katika shule ya Primary White Angel. Karibu sana. Karen, wewe ni mwana wa Mungu, unaweza ukatueleza au unauzungumziaje kwamba mwana wa Mungu? Kusikia mwana wa Mungu au wewe umekuwaje mwana wa Mungu? Labda mtu mwingine angependa kujua, na mwingine anatamani kuwa mwana wa Mungu kama wewe.
Namjua Mungu kwa sababu yeye anaishi ndani yangu.
Kumjua Mungu anaishi ndani yako, ndio wana wa Mungu. Kwa maana yake mwana wa Mungu ni Mungu kuishi ndani yangu, si ndio? Na maana mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu anaishi ndani yangu, na wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu anaishi ndani yako, na wana wote wa Mungu ni wana wa Mungu kwa sababu Mungu anaishi ndani yako. Leo ndo nimejifunza hii kwa sababu nilikuwa nafahamu ya kwamba mwana wa Mungu mchakato hapa, lakini leo umenipa tafsiri nyingine ya mwana wa Mungu ni nani. Mwana wa Mungu ni mwana ambaye Mungu anaishi ndani yake. Okay, unaweza ukatuelezea labda kabla maisha yako kabla ya wewe kuwa mwana wa Mungu, hapo kabla ndani ya ufalme wa Mungu na baada ya kuwa mwana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu yakoje? Faida yake nini kuwa mwana wa Mungu?
Faida yake ni kwamba unaweza kuwa na roho ya utulivu, karama za uponyaji. Mungu anaweza kuwa baba yako wa kiroho na kimwili kwa sababu yeye anakupenda. Faida yake ni kwamba kuwa mwana ni furaha kwake Mungu kwa sababu yeye anatupenda sisi jinsi tulivyo.
Mwana wa Mungu ametueleza jambo kubwa hapa. Anasema ya kwamba faida ambazo mwana wa Mungu anazipata kuanzia yeye binafsi amezipata kwa kuwa mwana wa Mungu, Mungu kuishi ndani yake. Kwanza kumjua Mungu kama baba, ya kwamba anaye baba anaitwa Mungu, Mungu ni baba yake. Hilo la kwanza. Lakini pia la pili, kujua upendo wa Mungu huyu ambaye ni baba, baba wa wana wote ndani ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni faida ya pili. Amemjua Mungu kama baba, ameujua upendo wa Mungu, na kikubwa zaidi ambacho hata mimi nimestaajabu na naendelea kumshukuru Roho Mtakatifu, amesema jambo kubwa hapa, kwamba Mungu anatupenda sisi jinsi tulivyo. Upendo wake hauna kasoro kwetu, hauhitaji jitihada zetu binafsi, labda tuwe watu fulani au tufanye majukumu fulani ili atupende, lakini upendo wake kwetu yeye, sisi jinsi tulivyo, anatupenda. Na hii inanikumbusha kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, pale ambapo anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Hatukufanya kitu chochote, hatukufanyia kazi upendo wa Mungu, ila Mungu mwenyewe alitupenda jinsi tulivyo, angali tukiwa kwenye asili yetu ya dhambi, asili yetu ya uovu, asili yetu ya makosa. Mungu alitupenda hivi tulivyo. Kwa mwana wa Mungu amezungumza jambo kubwa hapa, ya kwamba faida ya kuwa mwana wa Mungu ni kumjua Mungu kama Baba, ni kujua upendo wa Mungu ambao hauna kasoro, hauna mawaa, na zaidi anatupenda jinsi tulivyo. Hivyo hivyo ulivyo mwana wa Mungu, Mungu anakupenda. Mungu ni baba yako, Mungu ni baba yetu. Baada ya kumjua Mungu kama ni baba, si ndio? Baada ya kumjua Mungu kama ni baba na kujua upendo wa Mungu, unauzungumziaje upendo wa Mungu? Au unaweza kumzungumziaje Mungu kama baba yako baada ya kumfahamu Mungu kuwa ni baba na kufahamu upendo wake kwake, ya kwamba upendo wa Mungu kwako hauna kasoro, au anakupenda we jinsi ulivyo? Au unajisikiaje? Na unaweza ukatueleza hapa.
Najisikia faraja kwamba upendo wa Mungu hauwezi kubadilika kwangu. Namaanisha Mungu ni baba yangu, hata kama mfano ufanye sijui twende tukasali sana ili Mungu atupende, sijui twende tukafanya ili Mungu atupende. Hata kama usipende kumsalia Mungu, Mungu anakupenda jinsi ulivyo, kwa sababu wewe ni mwanae wa kiroho na kimwili.
Amina sana. Mwana wa Mungu amezungumza jambo lingine hapa. Ameendelea ya kwamba sisi wana wa Mungu ambao Mungu anaishi ndani yetu, tunaopendwa na Mungu, ambao Mungu Baba ameufunua upendo wake kwetu, sio shughuli zetu labda za kusali sana. Kuna watu wengine labda wanafikiri labda akifanya maombi mengi au akihudhuria kanisani kila siku au labda akiwa anatoa sadaka sana, labda Mungu ndo atampenda zaidi au ataongeza upendo wake. Kumbe upendo wa Mungu it is constant, si ndio? Upendo wa Mungu haubagui, hauchagui, hauna kasoro. Anatupenda hivi hivi tulivyo. Hatupendi kwa sababu ya majukumu, hatupendi kwa sababu tunaomba sana, hatupendi kwa sababu tunaenda kanisani sana, hatupendi kwa sababu tunatoa sadaka labda sana au tunasaidia watu wengi sana. Hapana, anatupenda kwa sababu upendo ndio asili yake. Hii inanikumbusha neno kutoka katika waraka wa Yohana. Kuna mstari pale anazungumzia ya kwamba Mungu ni pendo, yeye asiyependa hamjui Mungu. Yaani Mungu ndio upendo wenyewe. Kwa kama Mungu ndio upendo wenyewe, maana yake hauhitaji sababu kwetu kwa ajili ya sisi kupokea huo upendo au kuuona huo upendo wa Mungu, bali tunahitaji kuukubali, na kuukubali kwenyewe ndiyo kuzaliwa mara ya pili, kufanyika mwana ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu kuishi ndani yako mwana wa Mungu na ndani yetu kama ambavyo anaishi hivi sasa. Kwa mwana wa Mungu ametufumbua hapa ya kwamba upendo wa Mungu sio shughuli za kidini, sio mambo yetu mengi tunayofanya kuwafurahisha watu sana. Hapana, Mungu anatupenda jinsi tulivyo. Alitupenda tungali wenye dhambi na anaendelea kutupenda hata sasa tumezaliwa wana ndani ya ufalme wa Mungu. Amina sana, nimejifunza kitu, umependeza. Na unaweza ukazungumza ukatueleza ya kwamba je, maarifa haya ya kumjua Mungu kama Baba, kujua upendo wa Mungu, ulijifunzaje au ulijifunza mwenyewe, ulifundishwa? Unaweza ukatueleza?
Kuhusu upendo wa Mungu, kuna pale kabisa tulikuwa katika ibada ya watoto, Pasta Mbala alitufundisha Kuhusu upendo na shalom, ambao upendo ni upendo ambao hauwezi kubadilika, na shalom inamaanisha tusiogope, tusiwe na huzuni, tusiwe na hofu.
Mwana wa Mungu anatueleza hapa ya kwamba maarifa haya ya kumfahamu Mungu kama Baba na kufahamu upendo wa Mungu amejifunza kutoka katika huduma ya wana wa Mungu, au huduma ya watoto ambayo yeye pia ni mwana wa Mungu. Katika huduma hiyo amejifunza hapo, na ametaja pia anafundishwa na mchungaji wake. Kama kuna mwana basi kuna baba. Kwa hiyo anatueleza kwamba amejifunza sio tu kwamba Mungu ni baba, upendo wa Mungu hubadiliki, bali pia kuna jambo la ziada ametaja hapa. Anasema amejifunza pia shalom, ya kwamba katika kumjua Mungu kama baba, kujua upendo wa Mungu, kuna kitu hapa kinaitwa shalom. Kuna kitu hapa kinaitwa shalom ambacho kinatufanya sisi wana wa Mungu tusiwe na woga, tusiwe na wasiwasi, tuwe na ujasiri. Si ndio mwana wa Mungu? Je, unaweza kutuelezea hii shalom kwa zaidi?
Shalom inamaanisha tusiogope wala tusiwe na hofu, ila tuwe na imani ya Mungu ndani yetu, kwa sababu Mungu anatupenda. Shalom ni salamu pia kwetu sisi wote.
Mwana wa Mungu anatueleza ya kwamba kwa sababu ya shalom, kwanza ni lugha yetu wana. Shalom ni lugha yetu wana. Ndio maana wana wa Mungu tukikutanika katika kusanyiko la Baba, tunasalimiana shalom. Ni lugha ya upendo. Lakini pia shalom kwa tafsiri ni amani, ina maana ya amani. Na hii ukiliangalia katika neno la Kigiriki limebeba mambo mengi ndani yake. Tunapozungumzia shalom, tunazungumzia amani, tunazungumzia ustawi, tunazungumzia ulinzi, tunazungumzia usalama, tunazungumzia ufahamu, tunazungumzia utulivu, tunazungumzia akili njema za moyoni. Imebeba mambo mengi sana shalom. Kwa hiyo shalom sio tu salamu au tunaitamka kimazoea kama shalom shalom, no. Tunapotamka shalom maana yake tunatamka ujasiri, ujasiri, tunatamka utulivu, tunatamka ulinzi, tunatamka ukuu, tunatamka ufahamu, tunatamka ustawi, tunatamka mafanikio. Kwa kumbe ninapomwambia mwana wa Mungu shalom, maana yake ninamtamkia thibitika katika amani ya Mungu, thibitika katika ufahamu wa Mungu, thibitika katika pumziko, thibitika katika ujasiri, thibitika katika ustawi wa Mungu. Amina sana.
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place. The Spirit of God is moving in this place. The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow